Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimekuambia kwamba leo nitakupatia vitu vyote vinavyozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa Mobetto. Kwa sababu Hamisa bwana amegeuka kuwa gumzo la mji tangu kina Tiffah waje Tanzania, tangu kina NJ waje Tanzania. Hamisa amegeuka kuwa gumzo kwa sababu Dylan haonekani kwenye ile familia, haonekani kuwa na wenzake, ndugu zake waliokutanishwa wote, kina Tiffah, Nillan pamoja na NJ. Dylan hayupo pale. Sasa watu wengi wanamsakama Hamisa, wengine wanamshauri Hamisa, wengine wanafanya nini kwa Hamisa. Kwa kila mmoja amekuwa akizungumza lake kuhusiana na Hamisa Mobetto na Dylan pia. Sasa Team Zari wanadai kwamba kitu ambacho Hamisa anakipitia kwa sasa hivi it's karma, ni karma ambayo inamtafuna vitu ambavyo alimfanyia Zari Boss Lady kipindi kile yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Team Zari wanasema Hamisa ndiye aliyeroga penzi la Zari na pamoja na Diamond Platnumz likavunjika. Hamisa ndiye chanzo cha Diamond Platnumz na Zari Boss Lady kuachana. Kwanza kwa kutoka na Diamond Platnumz wakati anajua yuko na Zari Boss Lady, akatuma picha za kwake akiwa na Diamond kitandani, akamtumia Zari, akaacha heleni zake kitandani kama ushahidi kwamba Zari akiingia azikute kitandani, kama haamini kwamba yeye amelala pale kwenye kitanda ambacho Zari na Diamond Platnumz waga wanalala au walikuwa wanalala. Hamisa pia akalala pale pale. So Team Zari wanasema it's karma. Kuna ujumbe hapa ambao Hamisa aliwahi kuuposti zamani sana, zamani mno, na katika huu ujumbe bwana, nadhani ndo chanzo cha yeye kuingia katika mgogoro mkubwa, mgogoro mzito na Mama Dangote. Mama Dangote alifanya interview na akawa amesema Hamisa bwana ni mdada mzembe mzembe, hajui kupika, mdada mzembe mzembe, hajui kusafisha nyumba na nini. Kwa hiyo akaongea kama maneno fulani hivi ambayo Hamisa Mobetto hakuyapenda. Sasa Hamisa bwana ikabidi aandike huu ujumbe kwenda kwa Diamond, lakini pia na mama yake ambaye ni Mama Dangote. Hamisa akasema hivi, ndo uoe sasa huyo mwanamke ambaye anatakiwa na ndugu zako na meneja zako, bila kusahau mashabiki zako. Sio kutwa mie mtoto wa watu na ndamwa na kukaliwa kooni. Anasema sijakuita wala kukufunga kamba, kila siku maneno mimi, kwani alishindwa kukufata kukushauri mpaka akimbilie kwenye ma TV na mitandao? Unapokaa hapa jui namba yako ya simu hana, kwani mie hayo ma TV hayaombi kunihoji, mbona nakaa kimya? Anasema tena saa nyingine nakaa kimya kwa stiri na kwa mengi mno, lakini pia Dylan akikuwa asione hii migogoro, lakini ndugu zako hawabebeki. It's too much. Talk to your family, maana wewe ni mwanaume na una uwezo wa kuyamaliza. Lakini pia waambie unahitaji mke na sio house girl wa nyumba. Mwanamke kazi yake kukupikia ule na kuendelea. Au nilikuwa sikupikii tena? Anasema kwamba nilikuwa sikupikii tena, sio wewe tu, mpaka na ndugu zako, mkara mkasaza. Anasema kwamba leo imekuwa Hamisa hajui kupika, kusafisha nyumba. Kwa hiyo nyumba, chumba chako tukimaliza kulalana huwa anasafisha nani? Anasema au walitaka niende kuwafulia vyupi vyao, nikimaliza niwapigie deki mpaka chumbani kwao. Anasema kwamba wakishindwa kuniheshimu basi waambie waheshimu damu yako. Akaandika hivi, the end. Naona bwana, so huo ni ujumbe ambao umeweza kufukuliwa na ni ujumbe ambao Hamisa aliweza kuandika, nadhani ni baada ya Mama Dangote kuwa amefanya interview na akawa amesema Hamisa hajui kupika, na ndio maana hapa anasema kwa hiyo kama sijui kupika nilikuwa sikupikii tena, sio wewe tu, mpaka na wao wakara wakasaza. Eti sijui kusafisha nyumba. Kwa hiyo tukimaliza kulalana nani alikuwa anasafisha kitanda? Jamani, mambo ni mazito. Sasa huu ujumbe umefukuliwa Na hapa Team Zari wakaja wakasema kwamba the last line which blood may be. So hapa wameweza kukosoa kwamba last line, mstari wake wa mwisho kwamba wakishindwa kuniheshimu basi waambie waheshimu damu yako. So wanasema damu yako gani? Yakaja akasema kwamba fake blood. Anasema kwamba hakujua kuwa DNA ipo na itaweka ukweli. Kwa sababu kwamba nakumbuka hii comment Diamond Platnumz alicomment kuhusu Dylan, bibi akaona amepatia upenyo wa kuchamba Bi Sandra. Wa kumchamba Bi Sandra. Yakaja akasema kwamba no, ilikuwa kuhusu kipande cha wimbo wa Ayena bwana. Kama sijasahau alisifiwa Zari hapo. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba huyu mwanamke bwana, anasema kwamba hebu waje tena aongee tena huu pumbavu aliyekuwa akiongea. Kwa sababu kwamba yani na feel kumtagi sema tu kani block. Yakaja akasema kwamba ameblock wote Team Zari. Yakaja akasema na bado, kwa sababu kwamba I'm here to confirm that. Yakaja akasema kwamba ngoja ni mtagi. Yakaja akasema kwamba usipate shida, yupo hapa anasoma. Yakaja akasema kwamba alisema au awapishe wawe jamani, kwamba alisema au awapishe wawe wa, jamani. Yakaja akasema kwamba it was the beginning of the end. Kwamba bwana huo ndio ulikuwa mwanzo wa mwisho kukataliwa kwenye ile familia. Kwa sababu kwamba mimi huku raha tu, Zari ndiye mwanamke anaye mkubali tu hata nikiwa Zari ndio mwanamke ninayemkubali tu hata nikiwa usingizini, wengine siwafahamu kabisa. Huyu akaja akasema wewe kibibi mashavu. Huyu akaja akasema pia kwamba damu which damu where damu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.